Jane, hivi siku hizi hauna hata hisia kwangu ama ni nini? Miezi mingi imepita bila hata kukukaribia. Hata kiss na hug sipati. Niwache angalau nikuguze leo nakumisi sana. Siku hizi mchana unavaa miniskirts, ikifika usiku wakati wa kulala unavaa jeans.
Nimechoka sana, nahitaji kupumzika sasa hivi. Hisia zako jiwekee mwenyewe ama umuite huyo Becky akusaidie.
Ningependa tukapumzishe akili leo jioni. Tufanye angalau kitu tofauti ili tuweze kusahau kidogo matatizo ya hapa nyumbani. Ah, ni simu yangu hiyo. Niruhusu nisikie Jane anasema nini. Dakika moja tu narudi. Ah, samahani, samahani Becky. Ni kama starehe yetu imeweza kukatizwa. Aliyepiga ni Jane na anaelekea nyumbani. Itabidi tuondoke asije akaleta shida akijua tulikuwa pamoja kwa mkahawa.
Sijisikii leo, najua kuna mambo mazito.
Kila siku yaani hujisikii tu. Labda ni wakati wa kuzungumza. Jane, tunaweza kufanya kazi pamoja ili kutatua changamoto zetu.
Kila kitu unakigeuza kuwa kinakuhusu. Hii ni shida yangu. Mambo ya kuongea ni yako peke yako.
Jane, tafadhali, nataka turejeshe maisha yetu ya zamani. Tufanye kazi kwa pamoja kama familia.
Siwezi kubadilika tu kwa sababu unavyotaka. Haya ni maneno ya kitambo sana. Unafaa uingie ulimwengu wa kisasa. Mimi nina mambo yangu.
Unamaanisha nini ulimwengu wa kisasa? Hivi ni kusema ulimwengu wa kisasa hauna mapenzi na hamwezi saidiana katika ndoa ama unamaanisha nini?
Excuse me. Nina shughuli. Haya mambo unayosema kila wakati yananiudhi.
Bwana Juma, ninaona umekuwa kimya leo. Kuna kitu kibaya tena?
Sijui jinsi ya kukueleza. Hisia zangu zinazidi kuwa ngumu kudhibiti.
Ni kuhusu Jane?
Ndiyo, lakini pia najua wewe ni dada yake. Hii inanifanya niwe na wasiwasi kwa sababu ya vile mimi najihisi kukuhusu wewe Becky. Njoo, keti na mimi hapa tafadhali. Najua unaweza kuhisi jinsi ninavyojisikia. Na pia najua hii ni changamoto kubwa kwa sababu Jane ni dada yako.
Tuko hapa pamoja, Bwana Juma, lakini tunapaswa kuwa makini sana.
Becky, hali hii ni ngumu sana kwangu. Lakini tunahitaji kufanya kitu kabla mambo yaharibike zaidi.
Bwana Juma, najua hisia zetu zinazidi kuwa nguvu, lakini hii ni familia yetu. Hatuwezi kuiharibu kwa sababu ya hisia zetu.
Lakini hisia hizi zinashindwa kutoweka kwa sababu nimejaribu niwezavyo kuongea na Jane lakini sifaulu. Na wewe hapa ni mwanamke aliye na tabia nzuri ninazopenda kwa mwanamke. Kwanza, wewe ni mrembo, hauna maringo Na unanijali sana. Na ninaendelea kuvutiwa kwako sana Becky. Tunaweza kujaribu kuvumilia, lakini moyoni mwangu najua ni ngumu sana. Ndiyo, sikatai. Mara ya kwanza nilimuona Jane, nilidhani nimefika na labda mimi ni bure kwa kuchagua mpenzi. Lakini Becky, kwa kusema ukweli, kuna jambo kukuhusu wewe Becky. Najua kwamba pia wewe una hisia sana kwangu. Niliona hapo nyuma tukidate na Jane vile ulikuwa unaniangalia. Lakini mimi nikachagua dada ambaye ana masomo, nikidhani atanisaidia, lakini sasa nimegundua nilikosea sana. Kweli tabia haifunzwi shuleni. Ninaomba tuende mahali, mimi na wewe, tuondoke pamoja, tuende mbali sana. Tukigundua hatuwezani na kuahidi tutarudi nyumbani. Becky, huu ni wakati wetu.